Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine nzuri na njema sana. Kwa mara nyingine tunakuletea exclusive interview na mwanadada content creator anaitwa Official Shu. Nadhani wale ambao mnatumia sana Instagram mtakuwa mnakutana na clip zake mbalimbali. Ni mtu ambaye anafanya maudhui tofauti tofauti, so tuna mambo mengi ya kuzungumza naye. Mimi nalokuomba hakikisha uko pamoja nasi, kubwa zaidi tufollow, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ni vyema zaidi ukisubscribe ili wa kwanza kupokea update mbalimbali juu ya yote ambayo yanazidi kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kupata exclusive kama hizi.
Jamani, nilitoa ofa ya kumlea mwanaume hapa mjini, lakini cha kushangaza sijaona mwenye kigezo hata mmoja. Wanaume hampo, vigezo nilivyovitoa sioni. DM zimekuwa nyingi, na sio kwamba sizioni DM zenu, naziona sana, lakini sijaona mwenye kigezo hata mmoja. Jamani, wanaume hampo.
Official vipi?
Poa, mambo?
Poa kama kawa.
Niko poa.
Kwa nini unaitwa Official Shu?
Mimi naitwa Ashura, kwa hiyo nimefupisha kwamba nijiite Shu. Yeah.
Okay, hongera sana, umekuwepo miongoni mwa content creator ambao sasa hivi wanatazamwa sana kwenye platform ya Instagram na hisi na TikTok unatumia.
Ndiyo.
Unahisi kwa nini sasa hivi vijana wanakufuatilia kwa upepo mkali sana?
Kwa sababu na huwa kuna muda nagusa maisha yao, ndo maana wananifuatilia. Yeah.
Wewe unawezaje kugusa maisha ya watu wengine?
Yaani kitu ambacho ninachokizungumza kuna wengine wanakipitia au aidha mimi mwenyewe nakipitia, ndo maana huwa nafikisha ujumbe. Yeah.
Shu ni mrembo sana. Kwa nini umekuwa ukisumbuliwa sana na mapenzi? Kwa sababu mapenzi ni miongoni mwa content ambazo umekuwa ukizungumzia sana, hasa watu wanaoachwa na nini hivyo.
Urembo sio shida. Naweza nikasema hivyo. Kwa sababu unaweza ukawa ni mzuri lakini pia mapenzi yakawa yanakutesa. Na pia unaweza ukamwambia kwamba mtu unasumbuliwa na mahusiano akawa haamini, kwa sababu anaamini kwamba mrembo hawezi kusumbuliwa na mahusiano. Ni kitu ambacho hakiwezekani, tunapitia wakati mgumu sana.
Kwa hiyo hata warembo pia mnapitia wakati mgumu, yani mnasumbuliwa na mapenzi wakati mwingine.
Yeah, kwa watu tunaowapenda.
Shu ni mwanamke ambaye amewahi kupenda kabisa akazimika, lakini baadaye mwanaume akamdisappoint.
Yeah. Ishawahi kunitokea tena, sio mara moja, ni zaidi.
Kwa nini disappointment huwa zinatokea? Ni kwa sababu labda kuna changamoto ambazo unajihisi wewe mwenyewe unazo kama mwanamke ambazo zimekuwa zikifanya watu wako ambao unawapenda kwa dhati kutokukuzingatia na kukudisappoint, au ni kwa tamaa za wanaume wenyewe?
Kwa mimi ninavyojua, yani labda ni kwa sababu mwanaume, kwa mwanaume ninayempenda ama ni design ya wanaume ambaye nawapenda, ndo inanipata hiyo changamoto. Kwa sababu mimi ni mtu mwenye ambaye nachagua sana mahusiano.
Unachagua sana wanaume.
Yeah.
Kwa nini unachagua wanaume?
Kwa sababu moyo wangu napenda yani niwe na furaha. Na watu ambaye nakuwa nao, yani ni watu ambaye hawajali kupoteza mtu. Yeah.
Wewe ili uwe na furaha lazima uwe na mwanaume wa aina gani? Aina tatu. Yaani vitu vitatu ambavyo mwanaume unataka awe navyo ili wewe uweze kuwa na furaha ukiwa naye ni vipi?
Aina ya mwanaume ambaye mimi napenda alafu nikiwa naye na enjoy. Mwanaume awe smart. Yeah. Cha kwanza.
Nikisema smart ina maana awe mtanashati.
Yeah.
Okay.
Awe mtanashati. Mimi mwanaume hata kama uwe, kwa mfano uwe mzuri kiasi gani, nikakupenda, nikadate nawe labda siku moja, kuna vitu ambavyo vitanifanya nikakuchukia siku hiyo hiyo. Yeah. Jasho ama kuna vitu vingine vya kutokujielewa wewe mwenyewe. Unajua mahusiano ama kudate na mtu kuna vitu ambavyo vinaweza vikakuvutia ukaendelea kuwa naye. Yeah.
Ikiwemo show kali.
Hata uwe na show kali, usiponivutia mimi nakuacha. Yeah,
Kwa hiyo Shu, wewe ina maana kwamba una aina mbili ya kuvutiwa. Unakuvutiwa kwa mwanaume amekutongoza unamkubalia, alafu mnapoenda kwenye date ya kwanza ndo pia kuna namna unataka kuvutiwa zaidi au?
yeah. Mimi hata usipokuwa na show, lakini ukanivutia kwa jinsi ya muonekano wako, mimi nakupenda. Na kuvumilia, na mimi ni mtu ambaye nikipenda kuchiti mimi nakuwaga ni ngumu sana.
Katika hizo criteria hela hujaweka. Ni kweli kwamba hupendi mwanaume mwenye hela?
Na balance. Sipendi dharau, Yaani Shu ni mtu ambaye hapendi dharau, afu mimi sipendi kuchukuliwa poa. Hata uje na pesa zako hapo naweza nikakutupa, nikaenda kwa mwanaume ambaye hana kitu.
Okay.
Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo naona umevinoa sana leo ni midomo yako. Yaani umeitengeneza kweli kweli, inavutia. Kwa nini unazingatia hivyo? Yaani kwa nini huwa mnapaka hivyo vitu ambavyo huwa mnapaka? Huwa vinaleta nini haswa katika ladha midomo yenu kwa mnavyojihisi nyinyi wenyewe wanawake?
Ni kitu cha, yani ni kitu ambacho ni wanawake wanapenda, urembo. Yeah. Na hata kwenye pochi, ukichunguza kwenye pochi ya mwanamke, huwezi ukakosa urembo wa mwanamke.
Sawa.
Cha kwanza, perfume, cha pili, lip shine, na pia na vihela hela kidogo.
Ulivyozungumzia hapo hela umenikumbusha moja ya video yako ambayo ilienda viral sana kwenye mitandao. Niliwahi kuona video yako unatafuta mwanaume ili umlee, ukamwambia asiwe na wasiwasi, kwako utapata kila kitu, kula, kunywa, pesa ipo, lakini unataka tu aje atulie ili uweze kumpa maisha. Ni kweli kwamba Shuu ana pesa na ana uwezo wa kumlea kijana yeyote ambaye labda yuko serious kwenye mahusiano?
Yani hiyo mimi siwezi kuitolea majibu.
Huwezi kuitolea majibu.
Yeah.
Kivipi sasa?
Yani hiyo sina majibu.
Baada ya ile clip nadhani kuna vijana wengi walikufuata DM, eh? Na walikuja wengi, wengine wakawa wanakupigia simu. Natamani uniambie ulionaje baada ya wewe kutoa ile video? Asilimia kubwa vijana wanapenda kulelewa au vipi?
Yani hiyo content nilioitoa, DM zilikuwa ni nyingi sana. Yani mpaka hadi inafika mahala sisomi DM. DM ni nyingi na vijana kweli wanapenda kulelewa. Asilimia kubwa. Mimi naweza nikasema vijana wa TikTok. Yani wapo kwa ajili ya kutafuta mishangazi. Kwa sababu mpaka hadi na DM za watu wakubwa nilikuwa napokea. Wakiamini kweli Shuu anatafuta kijana wa kumlea. Yeah.
Na ulikuwa unasema miongoni mwa criteria ambazo ulikuwa unasema kwenye video yako, ulikuwa unataka kijana mwenye show kali, yani show show. Walikuja vijana, walipokuwa wanakuja wale ambao walifanikiwa kujibiwa na wewe, uliwajibu nini?
Sijawahi kujibu mtu. Mimi nakumbuka kuna comment baadhi nilikuwa nazijibu nawaambia kwamba vijana fanyeni kazi. Yeah. Ni kitu ambacho nilikuwa nawasihi.
Kwa hiyo uliwaambia unatafuta kijana, nia ya wewe kuambia kwamba natafuta kijana ambaye nitamlea, kazi yake tu au anajua kupiga show na nini, pesa kila kitu kipo. Sababu ya kufanya ile content ulikuwa na lengo gani hasa?
Ni moja ya kujua akili ya vijana. Lakini nimeona kweli vijana wanapenda mseleleko.
Okay.
Yeah.
Katika vijana ambao walikuja DM, naamini kwamba kuna ambao walikuwa wanakutumia picha zao, ma handsome boy, mwingine anakuonesha mimi ni handsome, na tunasikia stories za kwamba wanafikaga tu hadi wanawatumia sehemu zao. Anakutumia kabisa, mtu anajinadi na nini, mimi niko vizuri, angalia mzigo na nini. Kuna mmoja ambaye pia wewe katika kuangalia angalia, uliona kabisa nimefanya content, lakini huyo mbona kama HBO.
Sijawahi kuvutiwa kabisa. Wanatuma mpaka hadi na vidari wamejazia. Lakini sijawahi kutoa mwanaume TikTok nikadate naye toka nimeanza kutoa zile content.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi kijana ambaye anakutazama kuhusiana na ile content uliofanya unamwambia nini? Kwa sababu mpaka sasa video zako bado, ile clip bado inasambaa kwenye mitandao. Naamini mpaka leo bado wanakuja wengine DM. Labda wanaweza kuiona hii video, unawaambiaje? Kijana uliokuwa unamtafuta ushampata, kwa hiyo wa stop au vipi?
Mimi ninachotaka kuwashauri vijana, fanyeni kazi. Kwa sababu haya ni maisha. Kuna kulelewa na kuna kufika mwisho. Mimi ninachowashauri wafanye tu kazi. Maisha ya kulelewa sio mazuri. Kwa sababu baadaye atakuwa na familia yake.
Sawa sawa.
Yeah.
Ile content bado ipo kwenye page zako au ulifuta?
Ipo, sijafuta video hata moja.
Okay.
Hizi ipo.
Shuu yupo kwenye mahusiano?
Kwa sasa hivi sina mahusiano kabisa.
Una mwanaume kabisa? Mtu mwingine atasema sio kweli bwana, piskali kama hiyo itakusaje mwanaume bwana, au ana matatizo na yeye.
Sina mwanaume ninayempenda. Ila kuna wapo ambao wananihitaji, mimi siwahitaji. Yeah.
Yaani kuna aina mbili ya kuwa na mahusiano.
Sasa wanaume
Aina ya kwanza, kuwa na mahusiano na mtu unayempenda. Na kuna mahusiano ya mtu ambaye anakuhitaji upo naye tu lakini haumpendi. Yeah.